Yanga mpya balaa. Kama wataendelea kuzichanga vyema karata zao, Yanga msimu ujao unaonekana unakwenda kuwa na mafanikio makubwa tena kwa mara ya pili baada ya msimu uliopita kupitiliza malengo waliojiwekea. Imetokana na mafanikio waliyoyapata ya kufanikiwa kucheza rekodi ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger ya Algeria, ambapo matokeo ya jumla yalikuwa sare mabao 2-2, huku bao la ugenini likawa wa Yanga. Awali Yanga malengo yao yalikuwa ni kufika hatua robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Pia walitetea makombe yao yote ya ngao ya jamii, ligi kuu bara na kombe la shirikisho la Azam Sports. Msimu huu huenda ukaongezeka mafanikio kutokana na usajili bora ambao wanaendelea kufanya kuelekea msimu ujao kwa kusajili wachezaji wenye uwezo na uzoefu wa michuano ya kimataifa. Kama usajili huo wa wachezaji wapya utaingia katika mfumo wa kocha mkuu mpya mu Argentina Miguel Gamondi kwa kushika mfumo na aina yake ya uchezaji anayoitaka, basi tarajia kuiona Yanga bora zaidi ya msimu uliopita. Wachezaji 7 hadi sasa ndio wamesajiliwa na Yanga na tayari wameshatambulishwa. Nyota hao ni beki wa kulia Yao Kossi Attohoula raia wa Ivory Coast, beki wa kati Gift Fred kutoka Uganda, winga Maxi Mpia Nzengeli kutoka DR Congo, viungo Mahlatse Makudubela almaarufu kama Skudu kutoka Afrika Kusini na Pacome kutoka Ivory Coast, huku wazawa wakiwa ni Nickson Kibabage na Jonas Mkude. Nyota hao wote wana kibarua kigumu cha kugombea namba katika kikosi cha kwanza cha Gamondi, ambaye yeye anakuja kuanza upya kutengeneza kikosi chake. Wakati Yanga ikiwatambulisha nyota wake hao wapya, pia imetangaza kuachana na wachezaji Bernard Morrison, Tuisila Kisinda, Abdallah Shaibu almaarufu kama Ninja, Eric Johora na Faisal Salum almaarufu kama Feitoto. Wachezaji wa Kongomani ni Yannick Bangala na Juma Shaban, nao wanatajwa kutokuwa sehemu ya wachezaji wa timu hiyo katika msimu ujao licha ya Yanga kutoweka wazi hadi sasa. Nyota hao hivi karibuni walikuwa katika mazungumzo ya mwisho ya mikataba yao. Hadi hivi sasa wachezaji hao hawapo kambini Kigamboni Avic Town, ambako kikosi hicho kinaendelea na maandalizi ya msimu mpya. Afisa habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe hivi karibuni alizungumzia usajili wa timu hiyo kwa kusema hivi, na nukuu maneno yake: "Usajili wetu tulioufanya unakwenda kuifanya mafanikio. Usajili wetu tulioufanya unakwenda kuipa mafanikio makubwa Yanga ni kutokana na ubora wa kila mchezaji tuliyemsajili. Kikubwa mashabiki wajiandae kupata burudani ya soka kwa kuanza dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini tutakapocheza nao mchezo wa kirafiki katika wiki ya Mwananchi kwenye uwanja wa Mkapa, alisema Ally Kamwe. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ufanya hivyo umetisha kinoma noma.